Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo? Ebana, karibu na asante kwa wakati mwingine tena tukiweza kukutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana mawili matatu kuhusiana na masuala mazima ya kimichezo na yale ambayo yanaweza kujili ndani na nje ya Tanzania kwa wakati huu, tukiweza kujuzana kile kinachoendelea sasa hivi katika ulimwengu wa soka katika anga za Tanzania. Bana, pia ili uendelee kupata taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea, siku zote zijazo utakuwa ukiweza kupata taarifa zetu saa 24 popote unapokuwepo, unakuwa unaweza kunufaika kuweza kutizama taarifa yetu. Kizuri zaidi pia ukisubscribe na kubonyeza alama ya kengele, unakuwa na uwezo wa kupokea ujumbe ama notification kwenye simu yako ikiweza kukueleza kwamba kuna taarifa mpya imeweza kujiri na unaweza kuitizama popote ulipo. Maoni yako ni muhimu, ukiweza kuniachia hapo kwenye upande wa comment kwa hiki ambacho tunachokizungumza, wewe umekionaje ama maoni yako ni yapi? Acha hapo katika upande wa comment nami nitakuja kuweza kuyapitia hapo baadaye baadaye. Bana, unafahamu ya kwamba kuhusiana na kile kinachoendelea katika ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, hapa nazungumzia mabingwa watetezi klabu ya Dar Young African baada ya kuweza kuwasha moto katika ligi ya mabingwa barani Afrika na kuweza kuondolewa kwa figisu klabu ya Dar Young African. Unafahamu kabisa mambo yaliweza kujiri kule Pretoria, Afrika ya Kusini katika uwanja wa Loftus baada ya Stephane Aziz Ki kupiga bonge la shuti na kuweza kukataliwa na mwamuzi Beida Diane kutoka Mauritania akiweza kulikataa goli la Stephane Aziz Ki. Sasa Yanga unafahamu ubora wao na wameweza kujitangaza kimataifa na mpaka kuweza kushuhudia ofa zimeanza kumiminika kweli kweli za wachezaji wakiweza kutakwa ndani ya klabu ya Yanga kwenda timu kubwa nyingine, ukisikia mpaka Ulaya wengine wakiweza kutangaza kwamba ofa zimekuja, wengine Afrika ya Kusini huko huko. Kwa hiyo kuna wachezaji takriban zaidi ya 7 ambao wanaweza kuondoka ndani ya kikosi cha klabu ya Dar Young African kuelekea sehemu nyingine kwenye kutafuta malisho, wanasema hivyo kwa sababu mchezaji sio wa timu moja, popote ambako dau litakapofika anaweza kaondoka. Kauli ya Engineer Hersi ameweza kutangaza listi ya wachezaji ambao wanaondoka mwisho wa msimu huu kama ifuatavyo, na mimi nimeweza kusogezea hapa uweze kujua listi hiyo, listi ya wachezaji ambao pengine unaweza usiwaone msimu ujao katika ligi kuu ya soka Tanzania bara katika klabu yako pendwa kabisa ya Dar Young African. Wa kwanza kabisa ni Bakari Nondo Mwamnyeto, nafahamu the captain. Captain nafahamu ya kwamba mpaka sasa mkataba wake ambao aliweza kusaini unaelekea ukingoni, ambapo msimu huu ukiweza kumalizika mkataba wake utakuwa umeweza kufika tamati na yeye hapa nazungumzia Bakari Nondo Mwamnyeto. Hivyo basi uongozi wa klabu ya Dar Young African upo katika jitihada za kuhakikisha wanambakiza beki huyo kitasa kabisa mzawa namba moja kabisa, wakijitahidi kwa kila namna ili kuweza kumshawishi beki huyo aendelee kubakia katika viunga vya Dar Young African, huku ikielezwa kwamba wekundu wa Msimbazi ambao mabeki zake wawili wametangaza wao kuondoka katika kikosi cha klabu ya Simba, Simba wakiwa na matumaini ya kwamba pengine Bakari Nondo Mwamnyeto anaweza akawafaa panapo majali wa msimu ujao. Hivyo basi wanahitaji kuweza kupata huduma yake, na unaambiwa wameanza kumtafuta wakala wake kwa ajili ya kuweza kutaka saini ya Bakari Nondo Mwamnyeto katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo Yanga wana kitu cha kufanya ili kuendelea kumbakisha nyota huyo ambaye ameweza kuupiga mwingi katika misimu hii miwili. Huwezi kuacha kutaja jina la Nondo Bakari Mwamnyeto katika safu ya ulinzi ya klabu ya Dar Young African. Amekuwa na msaada mkubwa kweli kweli kwa kipindi hiki. Huku mtu mwingine ambaye anatajwa kuweza kuondoka katika kikosi hicho ni beki namba 3, hapa nazungumzia waziri wa maji Lomalisa Mutambala. Unafahamu na yeye pia mkataba wake unamalizika, na Lomalisa pengine inavyoelezwa kuna klabu ambazo zimeanza kumtolea macho kwa ajili ya kuweza kutaka saini yake. Kwa hiyo ni mipangilio ya Lomalisa kama ataendelea kuweza kuhitaji kubaki katika ardhi ya Tanzania, basi Yanga wapo tayari kuweza kumwandalia ofa nzito kweli kweli ambayo itakaweza kumbakisha hadi itakapofika 2026. Kwa hiyo mkataba wake tayari umeshaweza kuandaliwa. Kwa hiyo kinachosubiriwa ni kwamba pengine Lomalisa, je, atakubaliana na ofa ambayo Yanga wameiweka mezani ama atakwenda kwenye ofa ambazo hizo zilizoweza kutajwa juu ya kuweza kumtaka Lomalisa Mutambala, waziri wa maji. Kila mmoja anafahamu ubora wake, shughuli yake na namna ambavyo amekuwa ni msaada mkubwa kweli kweli katika kikosi cha klabu ya Young African msimu huu. Pia mtu mwingine ambaye orodha hii ni ndefu kweli kweli, mtu mwingine ni Clement Mzize. Mzize, kila mmoja umeweza kushuhudia taarifa ya Clement Mzize kuondoka ndani ya kikosi cha klabu ya Young African, huku ofa ambazo zimetajwa kuwa mbele yake ni ofa kutoka nchini England katika klabu ya Watford ambayo inashiriki Championship kule, ambayo yenyewe imeweza kutangaza kumtaka Clement Mzize wakiwa na imani ya kwamba anaweza kuwasaidia katika mambo yao ya kuweza kupanda katika ligi kuu ya Premier League pale Uingereza. Kwa hiyo unaweza ukashuhudia namna gani ambavyo Clement Mzize ameweza kuuwasha msimu huu, na pia ofa nyingine ambayo imeweza kutua mezani kutoka kwa Azam FC, na wenyewe wameweza kutuma ofa kwenda kwa Clement Mzize wakihitaji saini yake. Wameweza kuweka zaidi ya shilingi milioni 400. Awali uliona kwamba hapa nazungumzia Azam waliweza kuweka milioni 200 kwa ajili ya Faisal wakamchukua pale Yanga. Sasa hivi wamekuja kuweka milioni 400 kwa Clement Mzize ambaye amekuja kuwa moto na mwiba mchungu kweli kweli katika safu za timu nyingi za mabeki hapa nazungumzia katika ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Kwa hiyo story kuhusiana na Mzize imekuwa ni kubwa kweli kweli. Mtu mwingine ni Stephane Aziz Ki. Mkononi mwa Stephane Aziz Ki kuna ofa mbili mpaka sasa. Kuna ofa ya Mamelodi Sundowns wakiweza kumuhitaji, pia kuna ofa ambayo iko nje nje kabisa ambayo yenyewe ina asilimia zaidi ya 100 ni Orlando Pirates, pia kutoka kule Afrika ya Kusini, na wenyewe wameweza kutuma ofa ya zaidi ya shilingi bilioni 2.9 wakihitaji kuweza kupata saini ya Aziz Ki kuweza kutua katika kikosi cha klabu ya Young African. Hivyo basi Yanga wanachagua wenyewe sasa hivi kujipigia miela, lakini wakumbuke ya kwamba hawa wachezaji ni muhimu ili uweze kuwa na timu bora inakupasa uweze kubaki na wachezaji kama hawa waendelee kusalia katika timu yako. Hivyo basi Yanga wana jambo la kufanya ili kuendelea wachezaji hawa kusalia katika kikosi chao. Weka maoni yako hapo chini, unadhani ni wakati sahihi kwa wachezaji hawa kuondoka ndani ya kikosi cha klabu?